Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na issue ya Bwana Haji Sunday Manara na klabu ya Wekundu wa Msimbazi? Unafahamu kwamba Bwana Haji Manara toka alipoweza kuondoka na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi amekuwepo na mtafaruku unaendelea, ukiweza kushuhudia pande hii ikiweza kutupa maneno na pande hii ikiweza kutupa maneno yeyote, ni baada ya kuweza kuondoka na kikosi hicho, huku akiweza kudaiwa kwamba alikuwa akiweza kufanya usaliti kwa kitendo chake cha kuweza kukutana na viongozi wa klabu ya Young African, huku Haji Manara alikuwa akiweza kumshutumu CEO Barbara Gonzalez kwamba ndio ameweza kuleta chokochoko zote hizi ambazo zimekuwa zikiendelea, na yeye mwisho wa siku kuweza kufanya maamuzi ya kuondoka kwenye kikosi hicho na kuelekea upande wa pili. Hapa nazungumzia upande wa klabu ya Young African. Unafahamu kwamba upinzani ambao uliokuwepo Tanzania kati ya Simba na Yanga umekuwa ukiweza kuwaathiri hata wenyewe kwamba mtu wa Yanga hapaswi kuonekana na mtu wa Simba na mtu wa Simba hapaswi kuonekana na mtu wa Yanga. Sasa leo hii klabu ya Wekundu wa Msimbazi wameweza kupata pigo zito kutoka kwa CEO Barbara. Unaambiwa kwamba klabu ya Simba imepata msiba mzito baada ya kuweza kuondokewa CEO Barbara Gonzalez kuweza kuondokewa na mama yake, na Wekundu wa Msimbazi wakaweza kutoa chapisho lao wakisema kwamba kwa masikitiko makubwa wanatoa taarifa ya kifo cha mama mzazi wa ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez aitwaye Roda Yaya Lambert uliotokea leo asubuhi nyumbani kwake Kigamboni. Mazishi yamefanyika leo majira ya saa 10 jioni kwenye makaburi ya Kisutu. Unaona bana? Sasa kubwa kuliko ambao limeweza kujitokeza kwenye msiba huo ni baada ya kuweza kuonekana, hapa nazungumzia msemaji wa klabu ya Young African Bwana Haji Sunday Manara kwenye msiba huo, pamoja alikuwepo akiwa akizungumza na watu wa karibu ambao walikuwepo pale, mashabiki ambao walijitokeza pamoja na viongozi wengine wa Wekundu wa Msimbazi, kitendo ambacho kidogo kikaleta maswali na kuweza kujiuliza ni kwamba Haji Manara anaongea na viongozi wa Wekundu wa Msimbazi bado pia, au Haji Manara bado ana ushikaji na watu wa Wekundu wa Msimbazi? Lakini hicho kitu kimeleta maswali pia kwa mashabiki wa klabu ya Young African wakiweza kujiuliza Haji Manara amefikaje pale. Lakini ifahamike kwamba huu ni mpira na ile pale ni biashara. Kwa hiyo ya mpilani tuyaache mpilani, na mambo yanatokea hususan kwenye mambo ya kijamii kama haya kuweza kupata msiba na nini, zile tofauti siku zote huwa zinawekwa pembeni. Lakini mashabiki wa klabu ya Young African kama vile kuna hichi kitu wamekimind kwenye upande wa comment kwenye page ya Simba, ukiweza kupitia utakutana na maswali mengi sana, watu wakiweza kupromosha vitu ambavyo wako navyo moyoni. Sijaweza kusogezea hapo kwa sababu mengi yalikuwa kama ni maneno ya kashfa kuelekea kwa Bwana Haji Manara. Kwa hiyo haikupaswa kuweza kuzungumzia vitu kama hivyo, ila weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani Haji Manara amefanya kitu sahihi kwenda kwenye msiba au amekosea kutokana na yeye kuwa na utofauti pande zote hizi mbili kwamba zikinzani kati ya Simba na